Ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unatuamini HNT Media kwa habari za michezo ambazo zinakujia kila siku, na hii leo tunakuletea moja kati ya update ambayo imezungumziwa sana na watu wamekuwa wakitoa comment zao kuhusiana na alichokizungumza leo Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, kuhusiana na Clatous Chota Chama alipokuwa katika studio za BBC, alipokuwa akizungumzia structure ya uongozi wa Young Africans na alipokuwa akizungumzia pia malengo ambao wamejiwekea katika msimu huu, na moja kati ya wachezaji ambao wamewazungumzia na kumwagia sifa ni Clatous Chota Chama ambaye ameweza kumwagia sifa na ameweza kuzungumza makubwa juu ya mchezaji huyo. Lakini kwa sasa kama tukikumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba mchezaji huyo hana furaha katika kikosi cha Young Africans, lakini hizo Engineer Hersi ameziita ni kama propaganda na ameweza kumtoa hofu mchezaji wake na wapenzi na mashabiki wa Young Africans. Ameweza kuwatoa hofu juu ya mchezaji huyo, bado yupo sana, na amesema akiendelea hivi atamaliza na namba nzuri katika msimu huu ambao unatarajia kuwa kutimua vumbi leo hii tarehe 16. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa, moja kati ya performance ambayo anaionyesha Chama na moja kati ya mchango mkubwa ambao ameuonyesha katika ligi ya Tanzania NBC Tanzania Bara hapa ambapo amecheza misimu kadha wa kadha, na Engineer Hersi amesema ilikuwa ni ndoto kubwa sana ya yeye kumsajili mchezaji huyu Clatous Chota Chama kuja kucheza katika kikosi cha Young Africans, na ameenda mbali zaidi kusema kwamba haikuwa rahisi kumpata mchezaji huyo kwa sababu pia alikomtoa walikuwa wanamhitaji hivyo hivyo. Kwa hiyo ametumia ushawishi mkubwa wa kumshawishi Clatous Chota Chama kujiunga katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo anasema kwamba ushawishi mkubwa na kazi aliyoipata asingependa kuona mchezaji huyo hana furaha katika kikosi cha Young Africans chini ya head coach Miguel Gamondi, raia wa Argentina ambaye anakinoa kikosi cha Young Africans. Ameweza kuwatoa hofu mashabiki na wapenzi wa Young Africans juu ya mchezaji wao Chama Clatous ambaye anahudumu katika kikosi hiko, na ameelezwa kwamba amekuwa hana furaha kutokea bench, hasa anapokuwa anaingia hasa dakika za 70 kucheza dakika 20 au dakika 10 za mwisho. Na moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia kwamba kocha mwenyewe anaona identity ya mchezo mwenyewe na energy ya mchezo pia, na ni nini, ni mchezo gani ambao anaenda kukutana nao. Kwa hiyo anaweka wachezaji ambapo akiwa anaangalia hivyo kwamba ni mchezo upi ambao anaenda kukutana nao mara baada ya mchezo huu ambao anao kutamatika. Kwa hali hiyo ndo anakuwa anapanga kikosi chake kulingana na ugumu na ukubwa wa mchezo. Kwa hiyo Chama ataendelea kuwepo sana katika kikosi cha Young Africans na atafanya makubwa zaidi. Hivyo ndo alivyozungumza Engineer Hersi. Comment yako iko wapi kuhusiana na alichokizungumza Engineer Hersi? Hakikisha pia una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nao katika updates zijazo kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri kabisa kwa wewe mwana familia wa HNT Media ambaye umeshakwisha kusubscribe. Lakini kwa wewe ambaye huja subscribe sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia uifuate alama ya kengele kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio ambazo zinaendelea kuchomoza katika anga la michezo. Sisi kama HNT Media tunakuletea hapo hapo, usipate shida na usipate tabu katika kuzitafuta kwingine kote. HNT Media, chimbo la michezo, habari kwa uhakika.